Bwana Mnandi Junior, naona uko na shabiki mwenzako hapa mwana ubaya ubwela. Mchezo umetamatika kule nchini Angola, mmeweza kuchukua alama 1 na kukamilisha alama 10 dhidi ya FC Bravo. Mchezo ulionaje na hivi sasa mnajisikiaje?
Tunajisikia burudani, tulichokipanga ndicho kilichotokea. Walichokipanga Bravo sicho kilichotokea. Kwa hiyo tunawaonyesha kwamba sisi ni wakubwa na ndio maana tulikuwa kwenye poti namba 1 kwenye draw. Kwa hiyo tumewaonyesha ubora wetu, tumewaonyesha uwezo wetu. Tuna uwezo wa kuchukua pointi kokote, sio tu kuchukua nyumbani kwetu. Tulichukua Tunisia, lakini hata kwao tulikuwa tunachukua pointi zetu 3. Sema tu umakini ulikuwa mdogo kidogo kwa beki wetu, sababu alijiamini zaidi, mwisho wa siku akatengeneza pasi wakaenda kuscore, lakini ilikuwa ile mechi tushinde sisi. Sio kwamba kupata ile pacha. Ile pacha tu ni emergency ya beki wetu ambaye alifanya ile kipindi cha kwanza. Lakini tumeenda tumeclear makosa yetu, tumeenda kufanyaje? Tumeenda kupata matokeo. Kwa hiyo hii ndio maana ya Simba na ndio maana ubaya ubwela. Walizuia begi lenye mipira airport. Sasa tunawaambia hilo begi tutawaachia pale pale na mipira tutakuja kununua mingine, kwa sababu sisi ni giant na pesa tunayo na mipira tutanunua mingi tu. Hiyo tutawaachia iwasaidie.
Tumeona Che Malone Fondoh amefanya kosa lingine hii leo dhidi ya FC Bravo, akaweza kurudisha mpira nyuma, mpira ambao haukumfikia Pinipini Kamala wala beki mwenzake Hamza. Kosa la Che Malone Fondoh linajirudia. Hivi kwa nini Che Malone Fondoh anafanya makosa kujirudia?
Hili ni kosa lake la pili analifanya. Maana kosa la kwanza alilifanya dhidi ya hao wa Tunisia, Benjamin Mkapa, dakika ya 3 tu wameenda kambani, wametufunga. Na leo tena ameenda kufanya kosa lile lile, yani halina tofauti, ni lile lile. Kwa hiyo binafsi umakini, yani yeye binafsi ni umakini atakuwa aongeze akiwa kwenye eneo lile. Yani asijiamini zaidi. Yani siku zote wewe ukiwa mtu wa mwisho utakiwa kujiamini zaidi, kwa sababu wakati mpira unapotezwa kwa imeenda kwa nani? Yusuf Kagoma. Kagoma anarudisha kwake, ilikuwa ana uwezo wa kupiga kwa Shabalala ama kupiga mbele tu, sio tena kwa kurudisha nyuma, kwa sababu tayari kuna mchezaji kashatangulia, anaonyesha kama anamtengenezea pasi. Kwa hiyo ingekuwa kwa timu nyingine ingeonekana kwamba yeye labda walifanya mipango ya kumuuzia ile pasi ile akatufunge, lakini ni mistake yake tu mwenyewe kufanya, lakini sio malengo yake kwamba kurudisha amrudishie mtu akafunge. Kwa hiyo binafsi alikuwa aendelee kuongeza umakini, kwa sababu hata tungefungwa leo yeye ndio angesababisha sisi tufungwe, lakini sisi tushajipanga kupata matokeo na ndio maana tumeenda kurecover, tumerudisha goli, mambo yakawa sawa sawa na tumeweza kuqualify kwenda hatua inayofuata. Tuna mechi nyingine, hii mechi ya kimkakati tumeshafuzu, lakini hatuhitaji kufuzu tu, sababu si kufuzu robo finali kwetu sio story. Nadhani ni robo finali yetu ya 6 sasa. Kwa hiyo sio story, tunachokihitaji mechi inayofuata Benjamin Mkapa. Ilikuwa tungeshinda kule, hapa tulikuwa tunakuja kuweka kama tubai biliani na nini tuna enjoy, lakini bado tuna mechi nyingine ya kimkakati. Tunahitaji kuongoza kundi. Tumesikia ndugu zetu kashinda si goli 3 zile nimeona pale kwa 0. Kwa hiyo bado tunahitaji tuje tumpige yule yule alompiga yule jamaa yule Kiamba Mkumbe yule ambaye anagawa zawadi, anagawa utamu yule, burudani kwa wote. Tunataka huyu aje nyumbani tumkandamize, kwa sababu pale kwake ilikuwa tunaenda kumuondoa, lakini kaja akafanya comeback, karudisha goli, kaongeza. Lakini Benjamin Mkapa watalia pale, wao watashika nafasi ya pili. Yani binafsi hawezi kuongoza ile kundi mpaka mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho sasa tunaenda kuongoza kundi kibabe.
Tumeona wana ubaya ubwela kwa maana ya Simba mmelalamika sana eneo ambalo alipofanya mabadiliko Davis Fadlu kumtoa Kibu Denis Prosper mkandaji akamfanya atoke aingie mchezaji mwingine. Niliona eneo ambalo nilikuwepo, niliona mashabiki wa Simba wanapayuka, wanapaniki kweli kweli. Kwa nini mashabiki wa Simba waliweza kupaniki? Na bila shaka hata wewe ni miongoni mwao, labda kwa namna moja au nyingine unaweza kuumia baada ya kocha Fadlu kufanya mabadiliko hayo.
Ni kweli hata mimi sikuridhika na ile sababu ambayo amefanya kocha wangu. Ni bonge la kocha barani Afrika, ni zaidi ya makocha barani Afrika, lakini hii ni kosa la pili analifanya. Alifanya kosa kule Tunisia, akamtoa Kibu akamuingiza Karabo, amemuingiza beki, na maana winga zote zilikuwa zimetoka. Leo amebadilisha, baada ya kumuingiza beki, leo ameenda kuingiza kiungo bwana Okejepha. Kwa hiyo Kibu Dennis alikuwa 100% katika mchezo wa leo, hakutakiwa kutoka hata robo, alitakiwa amalize, kwa sababu ile game pengine ingeendelea kubaki, tungeanza kushinda ile game. Lakini baada ya kutoka umeona jamaa akaanza kuendelea kufanyaje? Kuendelea kutupush, wakawa wanakuja pamoja, tofauti na ile mechi iliyopita. Ile walikuja zaidi kuliko ya leo, kwa sababu leo walifanya sababu ya kiungo. Sasa sijajua shida kwa kocha wangu, sijui kidogo iko wapi. Umeona bwana? Kweli hata kama kila mtu acheze angesubiri, bado tuna dakika 8, si ndio? Tuna dakika 8 unaweza kufanya sababu zile, lakini bado tulikuwa na dakika zaidi ya 11. Unamtoa mtu ambaye ana push timu anatoka, wale jamaa wanapata nafasi ya kufanyaje? Ya kusogea golini kwetu, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu kuliko hapa tulipo. Binafsi ukikuta watu ambao wanaweza kuamua mchezo, kosa moja wanakuwa kumu. Yaani yale makosa yale lazima tuhukumiwe, kwa sababu hata kule Tunis wale jamaa wangekuwa makini walikuwa wanatuhukumu. Na kuna mmoja walipata ilipita pembeni kidogo tu ya goli, walikuwa tayari wanaenda kusawazisha goli. Kwa binafsi tunamuomba kocha wetu, ni kocha bora, lakini kwenye hizi sabu hizi awe makini sana kwenye kufanya hizi sabu. Mchezaji alikuwa 100%, huwezi kumuondoa uwanjani. Kwa binafsi hii mechi ya pili, na ndio maana unaona mashabiki wengi wametaaruki kwenye ile sabu. Hata yeye mwenyewe wakati anatoka unamuona hakuridhika na kutoka. Sio kawaida yake. Mechi nyingi akitolewa yuko sawa tu, lakini mechi ya leo unaona kutoka hakuridhika, sababu alikuwa anaona nina goli. Yaani leo alikuwa na goli lake kwa sababu kapiga karibia 3.
Lakini zote hazikuingia golini. Kwa hiyo leo binafsi alikuwa bora kuliko wachezaji wote wa Simba. Ukiniambia nichague man of the match, Kibu Dennis ndio man of the match wangu, na hata goli nadhani movement ilitokea kule kule kwake, kwa sababu alihama upande akarudi upande wa huku ambaye alikuwepo nani? Chasambi. Kwa binafsi hata goli lilitokea upande wake. Kwa binafsi alikuwa bora sana siku ya leo. Kwa tunamwomba kocha wetu atusifanyie sabu za kama hivi fulani kuwapa watu wape punzi ya kuzungumza. Afanye sabu za kimkakati, kwa sababu hizi timu zote tunazocheza nazo ni daraja dogo kwetu sisi, manake tunawaweza. Sawa? Hawa sisi tunawaweza. Kwa nini anakuwa na hofu? Anaogopa nini? Simba ni dude kubwa. Sawa? Linaonyesha ukubwa wake. Kila mchezaji ana haki ya kucheza ndani ya Simba na wote ni bora, naamini. Hakuna mchezaji ambaye sio bora ndani ya Simba. Lakini angalie kwenye sabu mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa. Kibu Dennis, nasema kwa mara nyingine, sio mchezaji wa kucheza dakika 30 wala 40. Yule atakuwa acheze dakika 500. Ile ni bulldozer letu. Ile ni transformer ambaye inaweza kusambaza umeme nchi nzima. Wewe unaitoaje kirahisi rahisi? Kwa binafsi tumuombe kocha wetu kwenye hizi sabu hatumpangii, lakini kwenye hizi sabu aangalie mchezaji muhimu hatakiwi kutoka kwenye mazingira kama yale. Sababu ile mechi zetu kwa unahitaji ushindi tu pale pale. Sawa? Ile sare yenyewe tumewapa sisi. Kwa hiyo tulifanya comeback, tumerudisha lile goli, basi tutakuwa tutulie vile vile tupushi ili tufunge goli lingine. Mimi binafsi niliona pale labda angemtoa hata Leonel Ateba. Kwa muda ule angemtoa Leonel Ateba pamoja akafunga. Amuingize nani? Okejepha. Kidogo at least alikuwa anaongeza viungo ili tuje kuwakabia juu kuliko kumuondoa winga ambaye alikuwa na nguvu. Alibaki mmoja tu Chasambi. Kwa binafsi tunamuomba kocha wetu kwenye hili aliangalia kwa jicho la tatu, atumfundishi majukumu yake. Ni kocha bora, ni zaidi ya makocha barani Afrika, lakini kwenye hizi sabu tunakuelekea ni kugumu kuliko hapa tulipo. Mwaka huu hatuhitaji robo. Sawa? Hii zote zilizopita ndo robo zetu za mwisho. Robo hii tunahitaji moja kwa moja tukachukua ubingwa wa Afrika. Huku shirikisho sio kwetu, ni kudogo, huku kwa wadogo. Sasa hizi tumemaliza game, wamenuna saizi, wananchi wote wamenuna saizi. Lakini tunawaambia msinune, bandikeni plaster, tukujane saa 4 usiku, sawa? Saizi wanabandika plaster, lakini saa 4 usiku tutakutana kwenye mabanda tena, sababu sasa tumepumzika tu kidogo, tutakutana tena. Ya kwetu imeisha, wameombea mabaya, imeshindikana. Na sisi saizi kamera zetu zote ziko Mauritania. Tunaangalia zile kalkuleta zinafanya nini.
Bwana, tumemwona Elie Mpanzu amecheza tena mchezo leo lakini hajaweza kupachika bao. Maswali mengi kwa wana Simba, kwa nini Elie Mpanzu hafungi goli hata moja mpaka hivi sasa anacheza mechi hii ya kimataifa? Kwa nini Elie Mpanzu anashindwa kupachika bao? Swali hili ambalo nikuelekeze kwako Mnandi Junior utujibu hapo. Kwa nini Elie Mpanzu hapachiki bao?
Elie Mpanzu kwanza sio striker. Sawa? Elie Mpanzu ni winga mshambuliaji ama ni kiungo, anaweza kucheza pale katikati kama namba 10. Kwa hiyo Elie Mpanzu muda wake utafika wa kwenda kuscore. Watu wasiwe na haraka ya kuscore. Walikuwa wanalalamika Kibu mbona afungi? Kibu afungi. Sio majukumu yake, ila akipata nafasi anafunga. Sababu ukiambiwa kazi ya winga kazi yake kufunga. Kazi ya striker kazi yake ndo kufunga. Kazi ya namba 10 kumtengenezea striker kufunga. Kwa kuna watu hawajui mpira. Yaani wanazungumza propaganda za mpira. Ukija kuzungumzia mpira hapa ndo mahali pake. Kwa hiyo tunajua kabisa Elie Mpanzu tulikuwa na shida mawasiliano, tumeleta Mnala. Baada ya Mtena tumeleta Mnala. Kwa hiyo naamini mawasiliano sasa hivi yako sawa sawa. Kwenye game ya leo kiukweli hakuwa kwenye performance bora, pamoja alipiga on target bila shuti mbili kipa amecheza. Lakini naamini leo hakuwa bora kama michezo iliyopita. Lakini naamini mechi ya Benjamin Mkapa. So anahitaji afunge Elie Mpanzu, tutampeleka kwa babu sisi. Tunaenda kumbetia sasa ili afunge.
Bwana, ubaya ubwela unaendelea na ni matokeo mazuri sana kwa Simba kuweza kupata sare bila shaka. Hivi sasa Tanzania nzima na mashabiki wote wa Simba mnafurahi kwa Simba kuibuka na sare alama moja dhidi ya FC Bravo, mechi ambayo ilitajwa kuwa na ushindani. Hakuna mtu aliyepona kwenye kundi lenu aliyeelekea Angola, wote wamekufa, lakini mnyama Simba ameweza kupona. Nimsikie Mlembo kabla sijarudi kwako Mnandi Junior. Mlembo. Mlembo hawezi kuzungumza. Hebu fly imezidi sana.
Salimie tu.
Hebu fly imezidi sana.
Salimie. Salimie.
Fly imezidi sana. Imezidi sana. Una lipi la kuzungumza?
Ndio. Hamna, mi naomba tu tarehe 19 tujae wote. Yaani naomba tarehe 19 wote, yaani wote tujae sana sana sana, yaani wengi tuende, yaani tueni hadi nje tujae.
Bwana Mnandi, niliona umetoa karatasi hapa. Linamaanisha nini hilo karatasi?
Nilikuonyesha toka mwanzo tukiwa live pale sawa, kabla ya game sawa. Huu ni mkeka ambaye nimebeti toka juzi. Sawa, mkeka bado unapumua. Hapa nimebaki na mechi zangu kama tatu hivi ndio zilizobaki, milioni 50 inaelekea. Tutagawana Mnyasa Media, usishangae unapumua huu. Mkeka bado unapumua. Kwa hiyo tutagawana mzigo huu.
Mzigo unakuja mzigo.
Milioni 50 sijai kubeti brother. Kwa mara ya kwanza.
Na mikeka inatiki.
Mikeka inatiki. Unajua siku zote ukifanya kitu kwa uhakika huwezi kufeli. Ukifanya kwa kubahatisha ndio unaenda kufeli. Mimi si bashiri. Yaani mimi nina uhakika ninachokifanya. Na maana kwambia mkeka si unaona ulivyokuwa mrefu. Una mechi karibia 20 za Ulaya huko tayari zishawini na hizi za hapa za barani Afrika nilizozibetia zote zishawini. Kwa hiyo naamini huu mkeka tutakula milioni 50 na nitakuita tutaenda kula bata.
Bwana, shukrani sana.
Asante, kutakia majukumu mema.